Leila mdogo wangu.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Huo ni mzigo wako.
Mzigo wangu.
Ndiyo. Nguo zako hizo za kubadilisha.
Asante dada.
Umefurahi eh?
Nimefurahi sana.
Ukifika ndani utavijaribu mwenyewe.
Usijali dada.
Wewe Kibenge, hebu njoo hapa. Haya, hizo furaha zote za nini hapo? Kwanza hiki nini?
Sasa ni nguo zangu dada ameninunulia.
Hebu tulia kwanza. Yaani wewe mtoto tangia uje humu ndani. Yaani sikupendi, unajua sikupendi wewe.
Lakini kwani mimi nimekukosea nini dada?
Yaani tangia uje humu ndani. Yaani sipati furaha yoyote. Yaani furaha yangu yote umechukua wewe kwa ajili ya dada yangu. Sijui kwa nini. Sasa hivi dada yangu alipenda ya nini? Anakuanzia wewe tu. Wewe umekuja nini humu ndani katika maisha yetu? Nakwambia kwa nini umekuja? Na nikakutuma lakini sikupendi kama nini? Ah, nyanyuka. Okota hizi nguo zako, okota, okota. Nyamaza. Sio nalilia, unaleta tu uchulo ndani. Sasa nisikiza kwa makini. Ala wako ukamwambie dada kitu nilichokufanyia iwe siri. Usikie uone. Utaondoka kesho asubuhi kwenu. Ondoka bwana. Nenda! Ondoka, nishai kuona sehemu wewe.
Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Mimi mzima. Umenishtua.
Wewe siku hizi nikuta kule beach wewe, au sio wewe?
Nimekukumbuka. Wewe ndio uliyenisukuma ukidai nataka kukuibia, si ndio?
Ndio mimi. Hapo unafanya nini?
Nimepumzika.
Umepumzika? Kwa kazi gani unafanya?
Naokota makopo.
Yaani mkaka unanichekesha kweli. Kwa akili zako kabisa. Makopo nayo kazi.
Ndo kazi yangu ninayofanya. Na ndo kazi inayolisha familia yangu.
Kwa shilingi ngapi anakuingizia?
Hiyo hiyo kidogo dadangu. Kwani kuna shida mimi na wewe? Alafu kwa kuwa leo tumeonana, ngoja tu nikwambie. Unaona siku ile bichi, mimi sikuwa sina nia ya kukuibia kitu chochote. Niliona kopo tu karibu na vitu vyako, ndio maana nilikusogelea. Lakini mimi sio mwizi.
Acha uongo wewe. Watu maskini kama nyie mnajifanya mnaokota makopo, kumbe wezi. Kwani nani asiyajua nyie?
Kwani dada, umepita tu kwa ajili ya kuja kunizihaki au?
Sina muda huo. Yeye anakuonea huruma sana.
Basi
Ni mkaka wewe mzuri, handsome, eti unaokota makopo kwa akili zako kabisa.
kwa hiyo ulikuwa unatakaje labda? Maana hata sikuelewi.
Wenzako wafanya kazi nzuri, makopo sio kazi, unajipotezea muda we kaka.
Ngoja nikwambie kitu usichokijua dadangu. Haya maisha ni duara. Mimi sijapenda kuokota makopo na wala sikuzaliwa nije duniani kuokota makopo. Nikupe funzo katika maisha yako. Siku moja maisha yatakufikisha kuokota haya makopo unaoona mimi kwamba sifai. Nikutakie maisha mema wewe mwenye maisha mazuri.
Dada, kuna kitu nataka nikwambie.
Abe, kitu gani hicho Shadi?
Si nikwambia sasa hivi au nitakwambia baadaye.
We Shadi, njoo. Soga. Niambie.
Kumuhusu Switi.
Switi?
Mimi nahisi Switi sio ndugu yako.
Sio ndugu yangu?
Ndiyo dada.
We Shadia, hayo maneno umeyapata wapi?
Nilisikia wakati wakiongea na simu kwamba mpenzi wake amemvujia siri zake zote, kwamba sio mtoto wa mundani, anaishi tu kwa malengo ya mali.
Shadia, mimi nitaamini vipi maneno yako unayoniambia hayo?
Dada, nakuomba tu kalifanyia uchunguzi, utakuja kuniamini kama ya mambo ya kweli nimekuambia ukweli.
Na nikigundua ni uongo?
Na kuhusu dada lingine, zile hela alikuwa anakudai kwamba apeleke chuo kuhusu hela ada, alikuwa anampelekea mpenzi wake.
Unasema nini Shadia?
Ndiyo dada,
Toka.
nakuomba usimwambie Switi.
Toka.
Dada Esther.
Ah, Lama, vipi hali?
Safi, habari ya siku nyingi.
Ah, salama tu.
Hatuonani.
Ah, nipo.
Ah, okay. Ah, unakaa hapa?
Nakaa hapa.
Tunapita hapa kila siku, si ndio?
Oh.
Tunashaka tuje kukuona.
Unajua tuna muda mwingi nakuwa nipo ndani.
Ah. Bwana sisi ndo tunatoka kwenye ya, tunapitaga. Hata mimi mwenyewe nimeshawahi kupita. Lakini sijawahi kujua kama huyu anakaa hapa.
Ah, naona ndio mnarudi kutoka kwenye matembezi yenu.
Tunarudi kwetu kwenye matembezi yetu bwana. Vipi? Mbona kama hauna furaha, hujachangamka kama siku ile?
Acha tu kakaangu.
Shida nini? Niambie Esther, labda naweza kukusaidia.
Mimi nilikuwa naishi na baba yangu pamoja na mama yangu na mdogo wangu. Lakini mamangu akaja akaondoka, nikabaki mimi na baba yangu. Baba yangu naye akafariki. Akaniachia usia kwamba nimtafute mdogo wangu, na kwenye mali siwezi kuzipata bila mdogo wangu, kwa sababu pale baba alikuwa kaandika usia kwamba mimi mali zitolewe mpaka nimpate mdogo wangu. Nikafanya harakati za kumtafuta mdogo wangu na kweli akajitokeza, akanieleza kila kitu.
Sawa.
Ila sasa kinachoniumiza kichwa, mfanyakazi wangu leo kaniambia mambo mazito sana, yameniumiza moyo wangu.
Mambo gani tena hayo dada?
Kaniambia alimsikia mdogo wangu akiongea na simu kwamba yeye bwana yake kamvujia siri kwamba yeye sio mtoto wa mzee Msuya ambaye ni baba yangu.
Yaani huyu mdogo wako uliyempata sio mdogo wako.
Kamsikia akiongea na simu, na pia mbaya zaidi aliniambia kwamba anahitaji hela ya kwenda chuo, ila zile hela akampelekea bwana wake.
Kwa hiyo aliyemsikia ni nani? Ni house girl wako wewe? Aha. Nikwambie kitu Esther. Kuna haya maisha kuna watu wa design tofauti tofauti sana. Hapa kuna mambo mawili ambayo mimi nayaona. Jambo la kwanza, unaweza kukuta ni huyu mfanyakazi wako ambaye unaishi naye, labda akawa anachukia mahusiano yako wewe na mdogo wako, akaamua kuonyesha wivu. Kwa hiyo akaanza kufanya fanya vituko na nini ili nyie mgombane. Lakini kitu kingine ninachokiona, huyu mdogo wako ulipima naye vinasaba kujua kwamba ni mdogo wako kweli?
Sikupima naye, ila kila nilichokuwa nikimuuliza alikuwa akijibu ni sahihi, afu vyote ni vya ukweli.
Unajua palipo na pesa hata mimi naweza nikaja nikasema ni mtoto wa hapo. Kwa hiyo mtu kukuambia tu kwamba ana vielelezo sijui na nini, kukuambia kila kitu haimaanishi kwamba ni mdogo wako. Kitu pekee kinachoweza kukutambulisha kwamba ni mdogo wako ni kupima naye vinasaba. Mimi naona ungejaribu kukaa chini na mdogo wako ukamshirikisha juu ya kwenda kupima vinasaba ili kuwa na uhakika kuhusiana na ndugu wenu.
Nilishamwambia hili jambo, lakini akaonekana kuwa mkali.
Akakataa.
Kalikana katu katu na kuniambia kwamba simuamini kama yeye ni mdogo wangu.
Kwani dada wewe ulijiridhisha vipi kwamba yeye ni mdogo wako?
Maelezo yote alikuwa nayo kamili. Yaani kila kitu nilichokuwa nikimuuliza alikuwa akikijibu vile vile. Ndio mimi sasa nashindwa kuelewa itakuwaje sio mdogo wangu wakati anajua kila kitu changu na kila kitu kinavyoendelea.
Sasa mimi nikwambie kitu, tuliza akili. Kwa sababu unapotembea tu mtu akikuangalia ni mtu usiyekuwa na furaha. Tuliza akili yako, wewe ni mtu mzima. Jaribu kufanya uchunguzi. Lakini pia mtu anayekataa kwenda kupima damu, huoni kama ana dosari? Hebu mchunguze vizuri mdogo wako. Chunguza vizuri kabisa. Maana hata mimi pia naanza kupata shaka kwa nini akatae kupima damu. Apime tu vinasaba, kama vinasaba vyako wewe na vyake vinaendana, ni ndugu, basi jaribu kuongea naye tena. Akikataa tena mara ya pili, unaweza ukachukua nywele yake bila yeye kujua, au ukachukua chanuo anayotumia au mswaki anaotumia, ukatumia na wewe pia, ukaenda navyo, ukachukua wewe nani yako vinasaba vyako, ukatafuta na vinasaba kwenye hivyo vitu nilivyokutajia, ukapima bila yeye kufahamu.
Kwa hiyo sasa endapo nikajua kwamba sio mdogo wangu, inabidi ninyamaze kimya mpaka nimpate mdogo wangu.
Inabidi usimwambie, maana huwezi kujua. Mtu anapojua ametibukiwa mipango yake, anaweza kaiba, anaweza kafanya uharibifu wowote wa mali humo ndani. Kwa jumba hili ninavyoliona, atawatia hasara humo. Mimi sina kwambia.
Basi mimi nashukuru sana Alama, yaani kwanza umefanya mpaka niwe mtu mwenye tabasamu.
Usijali, kama mtu mzima inabidi muda mwingine ujaribu kuwaza, sio kuhuzunika.
Sawa, asante basi.
Haya sawa. Haya, sisi tunaenda bwana.
Haya kwa elini.
Haya, bye.
Haya.
Haya, haya.
Dada, nimekuja. Niambie ulichoniitia.
Switi mdogo wangu, nilienda mahakamani kufuatilia swala la mirathi, lakini nilipofika kule imeonekana cheti chako cha kuzaliwa hakipo. Shadia, njoo
Sawa dada, nimekusikiliza, lakini mimi cheti changu hakipo huku, nimesahau kule kijijini kwetu.
sasa. Wewe unavyohisi nitakipataje hicho cheti mali nikipeleke mahakamani?
Abe dada,
Shadia, kuna soda
soda zipo dada.
niletee.
Si unajua dada, nikitoka hapa tulipo hapa mpaka kijijini kwetu nauli bei. Kama nauli sawa.
Unapakumbuka ulipotokea?
Sio kunaitwaje vile. Ila nishasahau.
Mimi naona kuna haja ya kutafuta cheti cha kuzaliwa kingine.
Hamna kitu kingine.
Nenda.
Sawa, hakuna shida dada yangu.
Hapo inatakiwa sasa mimi na yeye tukapime DNA ili tuweze kupata cheti cha kuzaliwa. Na nikupeleke mahakamani ili uhakikishe kabisa kwamba mimi na wewe ni watoto wa mzee Msuya.
Dada nisikize kwa makini. Kuhusu cheti nimekubali, lakini kuhusu DNA sitaki. Na hilo swala dada sishaongea ndani. Kwani unataka nini dada yangu?
Sikiza Switi mdogo wangu nikwambie. Kupima DNA ni muhimu sana. Hasa unadhania mimi bila kupeleka chochote cha kuzaliwa kule hatuwezi kupata mali. Mimi nifanyeje?
Dada nisikize kwa makini. Kuhusu mali usijali. Sio lazima kupima hiyo DNA yako. Tunaweza tukagawana, sio lazima hiyo DNA. Mbona mimi na wewe ndugu tu? Una wasiwasi gani dadangu?
Shida sio kugawana mali. Shida anayekabidhi mali anahitaji mpaka cheti cha kuzaliwa. Alafu tena pia usijali kwenda kupima DNA, mbona ni kitu simple tu, eh? Tunapima tunapeleka kule. Kwani mimi naye si watoto wa baba mmoja? Ila tukawathibitishie kule mahakamani kwamba mimi na wewe ni ndugu, ili na wao wawe na kithibitisho, watupe mali kwa urahisi. Kama hapa angalia, nahangaika kila siku. Hakuna chochote zaidi tu ya nini, ni usumbufu mtupu.
Sawa, kuhusu DNA nitakubali. Ila naomba unitajie sababu ya msingi na faida zake kuhusu DNA yako.
Kupima DNA mimi na wewe kwanza inaturahisishia kupata mali kwa urahisi. We hauoni raha tukaenda kupima DNA tukapeleka kule, tukapata mali kwa haraka zaidi.
Kingine,
Kingine kipi?
kwa hiyo hizo mali huwezi kugawana bila DNA?
Aliyeshikilia mali mahakamani wanataka DNA, yani kipimo mimi na wewe kujithibitishia kabisa kama sisi kweli ni watoto wa mzee Msuya. Sina kwambia narudia rudia mara tatu kwa sababu gani? Hilo hilo muda wote unaniuliza swali moja. Alafu pia hata tukipima DNA ikionekana mimi na wewe ni tofauti, haina shida. Wewe ni mdogo wangu. Hata hivyo muda mwingine kule kwenye nini vipimo waga wanakoseaga. Kwa hiyo mimi tukishavipeleka kule ndio kwa urahisi sisi mimi naye kupata mali hata kama vikitoka tofauti.
Sasa hapo dada nimekuelewa. Hapo nimekuelewa dadangu. Haya, mimi nimekubali hiyo DNA tunapima lini?
Hapo ni wewe tu. Hata kesho ukisema twende tunaenda kupima DNA na kusikiliza wewe tu muda wako.
Basi usije dadangu, kesho saa 5 twende huko hospitali.
Sawa, haina shida.
Haya, subiri niende zangu ndani.
Haya.